Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, sasa kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe Bi Latifa Mohamed Hamis, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, kwa taarifa fupi ya maonyesho haya ya 49 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam. Karibu sana Mkurugenzi Mkuu.
Saizi yangu. Habari za mchana. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Seleman Saidi Jafo, Mbunge, Waziri wa Viwanda na Biashara, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji Zanzibar, Mheshimiwa Sharif Sharif, waheshimiwa mawaziri wote mliopo hapa, Mheshimiwa Esau Kigahe, Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, waheshimiwa manaibu waziri wote mliopo hapa, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Dr. Hashim Taib Abdallah, Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara, na makatibu wakuu wote mlioko hapa, Bi Fatma Mabruk, Katibu Mkuu Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Dr. Suleiman Serera, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara, na manaibu katibu wakuu wote mliopo hapa. Waheshimiwa wabunge wa kamati ya kudumu, waheshimiwa mabalozi na wakuu wa mashirika ya kimataifa, Mheshimiwa Sixtus Mapunda, mkuu wa wilaya ya Temeke na wakuu wa wilaya mliopo hapa, wakilishi wa sekta binafsi mliopo hapa, nimemwona dada yangu Mwajuma, mwenyekiti wa TWCC, Bi Kathy Wang, mkurugenzi wa kituo cha biashara ya Afrika Mashariki na mdhamini mkuu wa maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam, pamoja na dada yake Dr. Lisa, viongozi wa vyama vya siasa na dini mliopo hapa, viongozi wa mashirika ya umma na binafsi, management ya wizara pamoja na wafanyakazi wenzangu wa TanTrade wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania mliopo hapa, ndugu washiriki wa maonyesho haya, wageni waalikwa, wanahabari, nimewaona viongozi wa serikali, masheha kutoka Zanzibar, nimemwona sheha wa Mchangani, sheha wa Stone Town Mkunazini na kiongozi wa siasa Mzee Baraka Shamte. Karibuni sana na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo kukutana hapa katika siku hii maalumu ya ufunguzi wa maonyesho ya 49 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam tukiwa na afya. Ni heshima kubwa sana na fahari kwa TanTrade na kwa taifa kwa ujumla kukupokea kiongozi wetu mkuu katika tukio hili la kihistoria la kukuza biashara na uwekezaji. Vile vile kwa niaba ya management na wafanyakazi wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, tunawashukuru viongozi wetu wa Wizara ya Viwanda na Biashara kwa miongozo yao. Kwa dhati na kwa moyo wangu napenda kuwashukuru pia management na wafanyakazi wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade kwa ubunifu, bidii na kujitoa kwa hali na mali usiku na mchana, kukesha hadi wengine kufunga kambi hapa katika viwanja hivi na vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ili kuhakikisha maonyesho haya ya 49 yanafana, na hakika yamefana, na tambua jitihada kubwa zilizofanyika, na ninawaomba tuendelee kujituma ili kuijenga zaidi TanTrade, kuleta mabadiliko na ambayo yataendana na wakati kwa maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa kweli najivunia kuwa na watendaji wenye uwezo, bidii na ari ya kufanikisha jambo lolote wanalopewa na kusimamia. Kwa kweli nawapenda sana kwa dhati ya moyo wangu wafanyakazi wenzangu wa TanTrade. Tunawashukuru sana washiriki wote na wadhamini na wadau wote mliofanikisha maonyesho haya. Kwa kipekee namshukuru Bi Kathy Wang na dada yake Dr. Lisa, mkurugenzi wa kituo cha biashara cha Afrika Mashariki, ambao wamekuwa wadhamini wakuu wa maonyesho haya kwa mfululizo wa miaka mitatu na kuweza kusaidia kufanikisha hadhi ya maonyesho haya na kuleta ladha mpya wa kuongeza idadi ya washiriki kwa sekta mbalimbali ya viwanda kutoka China. Pia napenda nimshukuru Posta Master Mkuu, ndugu yangu mkurugenzi mkuu Dr. Macris Modo, kama upo naomba usimame, na kushukuru sana kwa kukubali kushirikiana na TanTrade katika kutoa huduma ya usafiri na usafirishaji ndani na nje. Haya maonyesho 49, hakika mchango wako kiasi kikubwa umeongeza ubora na mvuto wa maonyesho haya. Tunakushukuru sana, tunakuahidi kuendelea kushirikiana na wewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, yale mabasi uliyoona mazuri mazuri pamoja na usafiri, mara hii shirika la Posta limeleta usafiri na limeleta ladha mpya katika maonyesho haya. Pia napenda kuwashukuru Vodacom Tanzania kwa kutupeleka kidijitali pamoja na wadau wengine wa mitandao ya simu. Mheshimiwa Rais, maonyesho haya ni 49 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam. Wakati tunajiandaa na Jubilee ya dhahabu, Golden Jubilee ya miaka 50 ya maonyesho maarufu Sabasaba, ili kuhakikisha tunatimiza azma hiyo, tumekuwa na kauli mbiu ya maonyesho ya biashara ya kimataifa Sabasaba, fahari ya Tanzania, kwa sababu maonyesho haya yanaelekea kuingia miaka 50 na tunajivunia nchi nyingi za Afrika hazijaweza kuendeleza maonyesho yao yakafika miaka 50. Tumeona mengine yalikuwa yanasuasua, lakini kwetu tunajivunia kwa sababu mfululizo tumekuwa nayo na yanafika miaka 50. Kwa hiyo maonyesho haya yamekuwa na kauli mbiu ndogo inayojulikana kama maonyesho ya biashara ya 49 ni ya kidijitali zaidi. Hii imetokana na ari tulionayo kupitia kitengo chetu cha TEHAMA, kupitia wataalamu wetu wa ndani. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa, naomba kuwataja vijana wafuatao ambao wamebuni mfumo wa Sabasaba app. Mfumo huo una navigation. Sabasaba hii mtu anaweza kuingia kwenye Sabasaba biashara app TanTrade, akaenda kwenye Sabasaba app. Hiyo Sabasaba app wameibuni ni wanafunzi ambao kwa uzalendo wao toka wadogo wanatembelea maonyesho haya, hatimaye wakaja na idea kwamba wanapata tabu kutafuta banda. Kwa hiyo ili wasipate tabu wakati wanasoma, wakaona ile teknolojia, wakaja na solution ya kututembelea sisi, ambapo unapoingia humu ndani ya viwanja una navigate. Vijana hao naomba niwataje, ndugu Fredi Lusajo kama wapo wasimame, Ian Nyamohanga, Akim Noah, Zamda Othman Chande. Mheshimiwa, hawa ndio vijana ambao wanafunzi, kama ukiona Sabasaba app utakapofungua ile Sabasaba app ni ambayo inakupeleka kwenye mabanda. Nawapongeza sana, na vijana hawa tutaendelea kufanya nao kazi ili kuhakikisha tunafanya kazi nao kwenye mifumo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mifumo yetu tumeunganisha na mfumo wa serikali mtandao, na kuna mfumo ambao tumeunda sisi kupitia kitengo chetu kinachoongozwa na Amina Salum mwanamama, ambapo tuna mfumo wa SAMS. Amina, kama upo naomba usimame popote. Yupo magetini, leo ni siku ya mapambano. Na mfumo wetu umetuwezesha kufanya kazi kwa 99%. Mara hii matumizi ya mifumo, ndio maana tumeita Sabasaba ya kidijitali. Mara hii kufikia tarehe 6 Julai tumeweza kufanikia 99% ya maombi ya nafasi, vitambulisho pamoja na uuzaji wa tiketi, kwa imeleta ufanisi mkubwa sana. Na washiriki wengi mmeshuhudia kwamba vitambulisho mara hii imekuwa sio tatizo. Una upload kitambulisho chako na unapata kwa kupitia mfumo wa ndani. Mifumo hii imetufikisha katika lengo letu la uwajibikaji na uwazi zaidi katika ugawaji wa nafasi umeimarika. Zoezi hili limeongeza ufanisi kupitia indicator ambayo ongezeko la washiriki la 10.26% ikilinganishwa na mwaka jana 2024. Tumerahisisha ununuzi wa tiketi kupitia mitandao yote. Hii imetanua wigo wa ongezeko la watembeleaji kutoka 128,959 hadi 290,583 jana tumerekodi watembeleaji hao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo huu unatoa taarifa za na trend ya watembeleaji. Kwa hiyo wale ambao wanahitaji data, tuna mfumo wa SAMS ambao unatoa data hizi na umerahisisha na unaimarisha takwimu, upatikanaji wa takwimu. Jana tarehe 6 mwezi wa 7, kwa upande wa banda la maliasili tu na utalii tulirekodi watembeleaji zaidi ya 195,000. Kati ya hao 54,454 ni watoto. Kwa upande wa vitambulisho 100% umeweza kutufanikisha. Washiriki walioweka taarifa zao kama nilivyoeleza wameweza kupata siku hiyo hiyo ama siku ya pili. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeendelea na uratibu wa programu za Sabasaba Urithi Wetu, ambapo programu hii inawarahisishia Wanafunzi na watoto. Kwa mara hii tumewapata wanafunzi jumla ya 60 waliotoka shule za mikoa mitano ya Tanzania ikiwemo Kigoma, Mbeya, Pwani, Unguja, Stone Town, Zanzibar, ambao pia walitembelea miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya SGR, bandari, makumbusho na viwanja vya ndege vya taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, programu hii imekuwa ni muhimu sana kwa sababu ni programu ya Sabasaba urithi wetu. Tunataka wenzetu ambao watakuja kuturithi sisi waijue Sabasaba na waiimarishe kama sisi ambao tunajaribu kuimarisha. Kwa hiyo programu hii ni muhimu, lakini tunaelewa kwamba unapokwenda vijijini unakuta maeneo yanaitwa Sabasaba, lakini wale watu hawajawahi kutembelea hata siku moja katika maisha yao Sabasaba. Ndio maana tuna programu hii ambayo tunataka na wao wairithi, waijue, wasimulie wenzao. Tumefanikiwa na watoto kwa kweli, hii program imekuwa ni exposure kubwa sana. Kuna watoto tuliwatembeza kwenye kituo cha SGR, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulipofika pale kwenye escalator wao waliona kama ni pembea, pamoja na walimu wao, kusema la ukweli, walianza kupanda na kushuka kwenye escalator. Kwa hiyo ni programu nzuri sana, tunawashukuru sana wadhamini wa programu hii ambao ni TRA, WCF na Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro kwa kuungana nasi kuidhamini programu hii muhimu kwa watoto wetu. Hakika watoto na walimu wao wa shule za vijijini wamefarijika sana kupitia programu hii. Mgeni rasmi, katika kuendeleza na kukuza maonyesho yetu na kuhakikisha uwanja huu unakuwa kitovu kikuu cha biashara Afrika kinachoendana na hadhi ya kimataifa, tumefanikiwa kuandaa mpango kabambe, master plan ya uwanja huu wa maonyesho unaokwenda kubadilisha taswira ya hadhi ya miundombinu ya kuoneshea, tunaokwenda kuutekeleza kupitia ubia wa serikali na sekta binafsi PPP. Katika kufanya hivi tunashirikiana na kituo cha PPP kupitia usimamizi wa mkurugenzi mtendaji wa PPP Center Mheshimiwa David Kafulila. Ametupatia ushauri na tunaendelea kufanya kazi naye na wataalamu naye ili kuweza kufanikisha mradi huu kwa ufanisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tayari tumeshakamilisha nembo rasmi ya Made in Tanzania itakayotumika kama utambulisho wa bidhaa za Tanzania katika masoko ya kimataifa. Kati ya nembo 88 zilizoshindaniwa, Watanzania mbalimbali walibuni nembo hizo na hatimaye wananchi wamechagua nembo moja na baadaye tutakuomba uidhihirishe katika hadhira hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, kwa mara nyingine naomba nikushukuru tena wewe binafsi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kukubali kushiriki nasi katika maonyesho haya. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakia kila la heri.
Naomba tumpigie makofi mengi tena kutosha, ya kutosha sana sana sana, Mkurugenzi Mkuu wa TanTrade.